Sisi NCCR Mageuzi, mnajua itikadi yetu ni ya utu, na tunajitofautisha na vyama vingine vya siasa kwenye msingi iliyoko ndani ya itikadi yetu. Ndio mwanadamu anapozaliwa anaanza na ubinadamu wake kwanza, utu wake kwanza, mengine yanafuata baadaye. Kwa hivyo itikadi yetu ya utu, tunahitaji taifa letu la Tanzania tukiwa ni sehemu ya makubaliano ya namna bora ya kuendesha taifa la Tanzania kwa maslahi endelevu kwa ajili ya kukuza ubinadamu wa Watanzania kwenye masuala mbalimbali ya uongozi kupitia vyama vya siasa kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria zinazoambatana na katiba, katiba ikiwa ni sheria mama, namna bora ya kufanya Tanzania iweze ikawa ni sehemu salama na sehemu iliyo bora zaidi kwa ajili ya kukuza utu wa binadamu, kukuza haki msingi ya binadamu ya kuzaliwa, kukuza haki msingi ya kila mmoja kufaidika na taifa lake kwa ajili ya kukuza na kujipatia maarifa zaidi ili Tanzania iweze kuwa salama na sehemu nzuri ya kuishi. Maandiko matakatifu yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kuwa na mawazo mbadala, kuwa na fikra mbadala sio jambo ambalo ni lenye kuleta mfarakano katika jamii. Ndio maana tulipoanzisha mageuzi tulisema upinzani sio uadui. Tulisema upinzani ni tunabadilisha fikra, tunakuja na mawazo mbadala, tunagonganisha fikra. Upinzani sio matusi. NCCR Mageuzi 95 2000 tulikuwa chama kikuu cha upinzani Tanzania. Japo vyama vingine walitokana na kuto kuelewana ndani ya NCCR Mageuzi, tukapata uzoefu huo, misuguano hiyo, vyama vingine vikachukua wanachama wa NCCR Mageuzi. Hatukugombana, hatukulalamika, hatukutoa matusi. Nakumbuka hata kule Tarime diwani wetu wakati wa Chacha Wangwe yuko diwani wa Tarime mjini akajiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo na akawa mwenyekiti wa mkoa. Hatukulalamika, hatukugombana. Ni utaratibu tuliojiwekea na yote tulioandika kwenye misingi ya kisiasa ndani ya chama chetu ambayo kwenye katiba ni kuheshimu demokrasia ya mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kuheshimu. Kwa hivyo yeyote anayetoka NCCR Mageuzi akienda chama kingine hatugombani, na mmekuwa washuhuda. 2015 masuala ya Ukawa tumeshiriki, na Ukawa ni mtoto wa NCCR Mageuzi. Hatuwezi tukaharibu ushirikiano wetu, tukaharibu mchakato ambao tumeanzisha zaidi ya miaka 28 ya kamati ya katiba ya taifa letu ya Tanzania, NCCR as the National Committee for Constitutional Reform, na Ukawa Umoja wa Katiba wa Tanzania. Tukasema eti katika migongano ya kifikra labda mmoja anatoka chama hiki anaenda chama hiki, basi inaleta mfarakano kwenye jamii au inavunja ile misingi yetu tuliyokubaliana, misingi ya kukuza utu wa mama Tanzania. Na vyama hivi vya siasa na viasa vyote tu na Chama cha Mapinduzi na yote, tuzungumzie utaifa wetu, tuzungumzie uzalendo wetu. Taifa hili likiharibika tunaharibikiwa sisi sote. Tubishane kwa hoja. Sasa yameanza kutokea matusi yanayodhalilisha sana, natukanwa sana mimi binafsi kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari. Sawa, mimi kama ni matusi hayanipi shida sana, lakini ujue matusi kila unalolisema unaongea nini na nani, mahali gani, wakati gani. Halafu hii halafu inabeba mambo maudhui makubwa. Halafu unaongea nini na nani, mahali gani, wakati gani, halafu. Sasa matusi tunayotukanwa leo, ukiwa upande mkiwa pamoja na bado tuko pamoja, tunatukanana, tunadhalilishana, hakuna wenye kukemea matusi haya. Ni jambo la lenye ambalo sio zuri, ningependa nilikemee kwa nguvu zangu zote, na hasa nikemee wale wanaotukana mimi binafsi, wanaotukana chama. Mimi ndio msemaji wa NCCR Mageuzi. Tuna haki ya kuwa na fikra tofauti na wengine. Sasa haya ni mambo ya msingi. Mfano leo nimeitwa na Mheshimiwa Rais, nimetoka huko ndio sababu nimechelewa, nimekuja hapa. Alikuwa anaongea na viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa, nadhani ameongea na wengine pia. Na mimi amenialika kama NCCR na mwenyekiti wa TC. Ndio nimetoka huko sasa hivi. Nimeuliza nchi hii tunaipeleka wapi? Akanambia kama nilivyowaambia mabalozi, Ninaendelea kusisitiza uchaguzi wa mwaka huu utakuwa uchaguzi huru na wa haki. Na mimi nikamwambia lolote tutakalolifanya mwaka huu kwa sababu hizi chaguzi zinafarakanisha sana mataifa ya Afrika, hasa ya Afrika. Chaguzi ni tukio tu, likishaisha nchi inaendelea kuwepo. Sasa yale ya msingi tukae chini, na hasa wale wadau, na hasa sisi vyama vya siasa tuzungumze, tuone hili linawezekana, tuweke kanuni, tuweke taratibu kwa mujibu wa sheria, tuyazungumze. Na amenihakikishia kauli yake ilikuwa ni thabiti, na naamini ameongea na vyama vingine pia, kila chama kuzungumza mambo haya, kama ni vyama vingapi sijui ni mamlaka yake, lakini sisi NCCR Mageuzi na hasa nikiwa TCD nimemkumbushia masuala ya maridhiano, nimemwambia masuala, nimemuomba masuala ya Watanzania na hasa wadau wa kisiasa kukaa pamoja, nafasi ya amani ya taifa letu, nafasi ya umoja wa taifa letu. Tusisahau kwamba binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja, ambayo ni kauli ya utu iliyoasisi taifa letu la Tanzania. Hayo tumezungumza, hayo yanatugusa sisi sote. Sasa wale ambao wanajaribu kwenda kinyume na msimamo wetu wa itikadi yetu ya utu, ni bahati mbaya sana na hii inasikitisha sana. Sisi tunazungumzia, japo wanatutukana wao kwa sababu ya itikadi yetu ya utu, sisi hatutatukana matusi, hatutawarudishia matusi. Sisi tutazungumzia misingi endelevu ya kuliunganisha taifa letu. Hatutajibu matusi, hatutajibu kejeli. Wakiendelea na matusi yao, waendelee na matusi yao, sisi tutakuwa tunafikiria mambo ambayo ni chanya, mambo ambayo itikadi yetu inatuongoza, mambo ambayo yanaleta ustawi wa taifa la Tanzania. Watanzania watatujadili kwa matendo yetu, watatujadili kwa kauli zetu, watatujadili yale tunayoyaishi na tunayoamini. Na tukitamka jambo tunatuomba Mwenyezi Mungu liwe hivyo, kwa kuwa sote tunaamini Mwenyezi Mungu. Na tutazingatia sana nguzo kuu tatu zilizo kwenye wimbo wetu wa taifa. Nguzo, kabla tujafanya maamuzi yote, nguzo ya hekima, umoja na amani. Hekima, umoja na amani. Na kila tutakalolifanya tutamuomba Mwenyezi Mungu atujalie hekima ili tuweze tukafanya maamuzi yetu yaweze yakaleta ustawi kwa taifa la Tanzania. Tutawaombea wote pia katika maamuzi yetu ili taifa letu liendelee kuwa taifa moja. Jambo jingine ni kuhusu ilani zetu za uchaguzi. Hata NCCR Mageuzi tunaandaa ilani yetu ya uchaguzi. Tushindanishe ilani zetu za uchaguzi kwa hoja. Kwa mfano ni elimu. Elimu yetu tunataka tuipeleke wapi? Watanzania watuhukumu au watutathmini kwa je, haya yanayosemwa ni sahihi au sio sahihi? Kuna masuala ya tabia nchi. Nchi sasa hivi miundombinu imeharibika sana. Tunaijadili tunaiboresha vipi kwa maslahi endelevu. Na haya ninaamini sisi wa leo, kizazi kijacho kitatuhukumu kwa yale mema ambayo tunayoyatenda leo. Kuna wote waliotoka NCCR Mageuzi, la mwisho kwa sababu ya hali ya hewa, waliotoka NCCR Mageuzi tukiwa waasisi wa mageuzi, tunaomba warudi nyumbani, kwa sababu nyumbani kuko salama. Tunawaomba warudi nyumbani. Sisi tukiwa waasisi wa mageuzi tunajua na tumeshajifunza, tunasema makosa yetu ya jana yapo yasikitishe sana, ni mafundisho yetu ya leo. Makosa yetu ya jana ambayo tulifanya, ni kweli tumefanya makosa mengi sana, yapo yasikitisha sana, ni mafundisho yetu ya leo, na kama tuliwakosea tunawaomba radhi kweli kweli, warudi nyumbani. Nguzo tuliosimika ya uasisi wa mageuzi iweze ikaendelea na tuweze tukashiriki wote, nasisitiza sana, kwenye nafasi zote za urais, rais wa Zanzibar, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, madiwani, tuweze tukashiriki kikamilifu ule uasisi wetu wa mageuzi. Wale walioweka damu yao na jasho lao kwenye mageuzi, ninajua kuna wabunge ambao wameshaomba kurudi nyumbani, tunawakaribisha warudi nyumbani, wasiendelee kuchelewa, waje nyumbani tu. Wako madiwani walioomba kurudi nyumbani na wengine wapya wanataka kujiunga wajiunge. Kuna kizazi kipya wanataka kujiunga ndani ya NCCR Mageuzi, tunawakaribisha. Na kwa msingi huo kesho nitaanza ziara rasmi mikoani, naanza na mkoa wa Mbeya kesho. Kesho nitatembelea jimbo la Rungwe, Kesho kutwa nitaenda Busokelo, nitaenda Kyela na nitaenda Mbeya mjini na nitaendelea na ziara. Wakili msomi Boniface Mwabukusi anafanya kazi nzuri kama kamishina wetu wa mkoa wa Mbeya, na nitafungua ofisi ya mkoa wa Mbeya. Wameandaa ofisi zao nzuri tu. Kwa hivyo zile kazi zote za kisiasa nitazifanya mkoa wa Mbeya. Kutoka mkoa wa Mbeya nitaenda Kigoma, na nikitoka Kigoma nitaenda Shinyanga kwa hatua ya kwanza. Lakini yote haya tunafanya kwa ajili ya kuhakikisha nchi yetu tunashindana pasipo kumwaga damu, tunashindana bila kutukanana, tunashindana bila kulifarakanisha taifa la Tanzania. Na leo nimeambiwa kuna aliyekuwa kiongozi mmoja wa chama kingine cha siasa, basi nitamkaribisha na nitampa kadi akaribie NCCR Mageuzi, tufanye kazi ya kuifanya Tanzania kuwa sehemu salama na nzuri zaidi.
Niwashukuru sana Watanzania wenzangu na wanachama wenzangu wa NCCR Mageuzi. Mimi sasa naamini nimekuwa mwanachama wa NCCR. Nitakipigania chama changu kwa mujibu wa katiba, kanuni na miongozo iliyopo kwenye katiba hii, na niamini tu Mheshimiwa ndugu mwenyekiti, tutakwenda kujenga chama ambacho kitajenga mshikamano kwa Watanzania, chama ambacho kitawaunganisha Watanzania, chama ambacho kitajali misingi ya utu na ubinadamu kwa taifa letu, na ndio hasa misingi ya kisiasa ya chama chochote kinachohitaji kushika dola. Lengo ni kuwaunganisha Watanzania. Na nimependa katiba ya NCCR imeeleza kwa kina nini maana ya utu. Niwaombe vijana wenzangu popote walipo Tanzania nzima waje tujiunge na chama kinachojali utu wa mwanadamu. Twende tukaijenge nchi yetu, twende tukakijenge chama chetu. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini chama hichi hakitawajenga vijana katika misingi ya matusi, kitawajenga vijana katika misingi ya kujenga hoja. Tubishane kwa hoja, sio kwa matusi wala kwa kejeli wala kwa kutishia kufanya vurugu. Chama hichi kitajengwa kwa hoja. Naamini katika hili Mheshimiwa ndugu mwenyekiti, tutafika tunapoelekea na tutafika tunapopataka kuijenga Tanzania yetu, kuijenga nchi yetu, kulijenga taifa letu. Asanteni sana.
La vyama vya mikutano ni hata jana nimeongea na RPC wa Mbeya na chama chetu wamemhakikishia sisi tunafanya mikutano ya ndani kwenye kumbi za ndani, na tunawaomba jeshi la polisi watupe ushirikiano kwa sababu ningekuwa niko Bunju ningefanya mikutano ya hadhara. Huko kwingine wamesema haturuhusiwi kwa wakati huu, na tusingependa kwanza mahali penye migogoro, tukajenge mikakati yetu ya ndani kwa ndani katika kuhakikisha kwamba tunasikilizana vizuri na tunafanya shughuli hiyo. Wakituzuia huko tutakakwenda ndio tutaweza tukajibu kulikoni, lakini ninaamini kwa kuwa tunaenda kwa nia njema na tumejiripoti kwenye vyombo vinavyohusika kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa, tutatekeleza hivyo, kwa sababu uhuru wa kujieleza, uhuru wa kujumuika, uhuru wa vikao vyetu vya ndani, naamini hivyo hawatatuingilia. Ninaamini hivyo, wakituingilia basi itakuwa ni nisipige rambi, basi tutatoa tamko pale ambapo watakapotuingilia. Lakini huko ninakotembea, nitakapoenda kote, wamepanga mikutano ni ya ndani, vikao vya ndani, na natoa rai chonde chonde kwa jeshi la polisi wasijaribu kutuzuia. Hii kazi tunafanya ni ya gharama kubwa kweli kweli, na hii gharama mimi nitoke hapa na wasaidizi wangu wameshatangulia Mbeya, wameshafanya maandalizi, alafu wakatuzuia. Niwaambie tu, penye kama hakuna kuni za kuchochea moto hakuna moto, na kama hakuna mchochezi hakuna ugomvi. Hayo ndio mambo ya msingi naweza nikasema. Swala la tume huru ya uchaguzi unayoisema nimeijibu tangu mwaka jana, nimezungumza tarehe 19, nimezungumza tarehe 21, na nisingependa nikarudia jambo hilo hilo. Tumezungumza kuhusu misingi ya katiba, tumezungumza kuhusu misingi ya sheria, nimezungumza kuhusu ripoti ya Jaji Nyalali, ripoti ya Jaji Kisanga, ripoti ya Jaji Warioba, taifa tuko wapi leo hii, mchakato wa kubadilisha mambo yako namna gani, na nikasema hili jambo ni la jamii nzima, jamii tushirikishane sote kwa pamoja, kwa sababu kila neno linazaa neno jingine. Namna gani iliyo bora? Sisi ni sehemu ya kwanza kabisa ya kuanzisha mchakato wa Tanzania kukutana pamoja.
Kauli ya umma inayotokana na umma, umma unataka ujiongoze namna gani? Ndio tafsiri nyepesi aliyotufundisha marehemu Dr. Edmund Adrian Sengondo Ngungi. Kauli ya umma inayotokana na umma, umma unataka ujiongoze namna gani? Na tunapozungumza iwe ni serikali, hata leo nimezungumza na rais kwamba tuhakikishe yale mambo ya msingi na muhimu yote, taifa letu liendelee kubaki kuwa moja. Tusiendelee na tuyaone kwa matendo, sio kwa maneno, yaonekane kwa matendo. Naamini na Amiri Jeshi Mkuu ametusikia, tumemwambia akiyafanya yaliyochanya tutampongeza. Ni mtihani mkubwa kwake Mheshimiwa Rais, kwetu sisi na kwa Watanzania wote, kuifanya Tanzania kuwa sehemu salama na nzuri ya kuishi. Kuhusu swala la matusi, ni nani amekutukana ili uweze kusema ni fulani? Unajua ndugu zangu, sisi tuna itikadi ya utu. Nyie wenyewe mnajua. Kila neno linazaa neno jingine. Sasa mimi siko hapa, wanasema simple minds discuss people. Ordinary minds discuss events, but great minds discuss issues.
Naam, kama uliweza kumsikia mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia, ambapo amesema katika press iliyopita aliweza kuzungumza na kusema kwamba wao wapo tayari kushirikiana na vyama vyote vya siasa ambavyo vinatamani kuwa na ushirikiano na wao. Lakini pia leo hii ameweza kusema kwamba ametoka kuzungumza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. John Magufuli, na kusema kwamba amemhakikishia uchaguzi huu utakuwa ni wa huru na wa haki. Nikiripoti kutokea hapa, mimi ni Zuliha Isa wa Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.